Kundi la kina mama zaidi ya 150 kutoka eneo la Lemo'ng, Amboseli, Kajiado Kusini wamenufaika kwa mafunzo ya kupanda nyasi. Vilevile wamehamasishwa kuhusu umuhimu wa upanzi wa nyasi ili mradi kuwawezesha kukabiliana na majanga ya tabianchi na pia kuweza kujikimu kimaisha. Mradi huo ambao unatekelezwa na shirika la WWF likishirikiana na mashirika mengine unalenga kuwapa wanawake hao uwezo wa kujichumia riziki kutokana na uuzaji wa nyasi hiyo. Itakumbukwa kwamba wakati wa kiangazi kina mama hao huachwa na waume zao huku wakienda masafa marefu ili kutafutia mifugo wao lishe. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa shirika hilo la WWF John Kioko, nyasi hiyo inaweza kujistawisha hadi wakati wa kiangazi. Kwa upande wao, kina mama hao wamefurahishwa na hatua hiyo.
Nashukuru Diki shauri ya nyasi imepandisha. Nimekuta sisi nyumbani hakuna kazi nafanya, nakaa tu nyumbani makifuli, hata mtu naenda kulala, shauri hakuna kazi. Nashukuru naitwaje? Dikit. Nashukuru sana ile mtu umekumbuka sisi watu nakaa na shida, amusi yako chini kabisa, hata Mungu nakumbuka kwa hiyo pahali niko. Ngasi melemea sisi kabisa. Karibu kwa mwaka 3 imepita, hakuna chakula amepata kwa shambani, hakuna majani ng'ombe amepata, hata mtu una mbuzi moja nalisha na mfuko.
Imetufaidi kwa kutuotesha majani hii nyasi juu kiangazi imetusumbua miaka zilizopita, miaka karibu 4, na sasa tunaona matunda ya tunafaidika na hizi nyasi ya hii kazi. Sasa tunashukuru hii kampuni ya Just Dig kwa sababu ya hii kazi yenye ametupatia ya kuotesha nyasi. Sasa tumeshukuru kabisa.